Mlango wa kondoo.
Okuyitira omulyango gw'endiga.
Haleluya. Ingia ndani ya mji wa Mungu
Yingira mu muti gwa Katonda
kupitia mlango gani?
okuyitira mu mulyango y'endiga.
Kupitia mlango wa kondoo. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Neno kubwa hapa
Ekigambo ekinene ekiri awo,
ni mlango wa kondoo.
Omulyango gw'endiga.
Amene.
Amiina, amiina.
Haleluya. Sisi wote tunajua kondoo, si ndio?
Ffenna tumanyi endiga kye ki.
Kuna watu ambao hawajui kondoo.
Abatamanyi endiga,
Kondoo ni mnyama wa nyumbani ama domestic animal ambao ni mpole sana,
eyo ndiga ekintu ky'okuumira ewaka, ekintu ekiri kale mukakkamu nnyo.
na mara mingi mnamo Biblia
Ate emirundi mingi ne Bayibuli egamba
wanaiongelea kwa kumaanisha watu wa Mungu ama watoto wa Mungu.
bakyogerako okutegeeza abantu ba Katonda oba abaana ba Katonda.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Kwa kumaanisha watoto wa nani?
Okutegeeza abaana ba Katonda.
Watoto wa Mungu. Lakini pia ndani yake kuna mahali ambao wametumikisha kwa kumaanisha Yesu Kristo
Naye n'awalala waliwo we bategeeza nga bategeeza Yesu Kristo ayitibwa endiga lya Katonda.
ambao anaitwa mwana kondoo wa nani? Mwana kondoo wa Mungu. Amen. Hivi kama tunasema mlango wa kondoo,
Bw'obeera nga twogera ku mulyango gwa kondoo ogw'endiga,
na unajua kazi ya mlango ama mlango ni nini?
ate gw'omanyi omulimu gw'omulyango gwe ki?
Mlango ni nafasi ambayo imewekwa
Omulyango ekintu ekiteereddwayo
kwa watu kuingia ama kutoka, na haiko tu watu, hata vitu, hata nyama.
abantu okuyingira n'okufulumira mu kifo, ate n'ebintu oba ennyama buli kimu kibaamu.
Mahali ambapo vinaweza vikaingia na kutoka, hapo ndipo tunaita nini?
Ekisobola okuyingira ne kifuluma, ekyo kye tuyita omulyango.
Hapo ndipo tunaita mlango. Na sasa ukumbuke kama kuna kuingia, ni kusema kuna mzunguko ama ukuta kwa mfano.
Olina okujjukira nti waliwo okuyingira, waliwo ekintu ekisibyeyo oba ekisenge.
Na kukikuwa ukuta, hiyo ukuta inazuia, ni kama kiambaza, na hiyo kiambaza inafanya watu ama vitu visipate kuingia.
Bw'ebeera nga waliyo ekisenge, ekisenge kibeera nga barrier oba ekintu nga tosobola kiyitako. Eyo barrier ebeera nti abantu tebayingira.
Sasa kuliko vilivyo nje vipate kuingia, ilibidi vipite kwenye nini?
Ekifo ebiri wabweru biyingire, birina okuyitira ku mulyango.
Kwa mlango. Haleluya. Ama vilivyo ndani kutoka nje, ilibidi vifanye nini?
N'ebiri munda okufuluma wabweru birina okuyitira ku mulyango.
Vipate kuingia ama kupitia hiyo mlango ili kupata kutoka nje.
Birina okuyitira ku mulyango bwe bayita nga bayingira.
Sasa kichwa ya neno letu linasema ingia ndani ama mnamo mji wa Bwana.
Ekitwe ky'ekigambo kyogera, yingira munda awali omuti gwa Katonda.
Ingia mnamo mji wa Mungu kupitia mlango gani?
Yingira awali omuti gwa Katonda okuyitira mu mulyango y'endiga.
Kupitia mlango wa kondoo. Tunapoongea kuhusu ama tunapoongelea mlango wa kondoo,
Bw'obeera nga twogera ku mulyango gw'endiga,
hapo hii neno linaonyesha kwamba kuna milango pia nyingine.
awo ekigambo ekyo kikulaga nti no waliyo emiryango emirala gy'osobola okuyitiramu.
Amene. Sijui nyumba yako pia ina mlango, sijui unaita mlango gani.
N'ennyumba yo waliyo wali emiryango omanyi nga bw'oyitamu.
Amen. Lakini ndani ya Israeli ambao ilikuwa mji wa wana wa Mungu,
Naye mu Isirayiri eyali
maandiko matakatifu yanasema huu mji ulikuwa unazungukwa, ulikuwa unajengwa, na ulijengwa ukuta pembeni yake, na hiyo ukuta ilikuwa na milango mbalimbali.
ekifo ky'abantu ba Katonda, egamba eyo ensi gwali gubeerawo nga guzimbiddwa, ate guzimbiddwa nga waliyo ekisenge, ate ekisenge waliwo nga ebadde erina emiryango nnyingi.
Haleluya.
Amiina.
Ilikuwa na milango mbalimbali.
Ebadde erina emiryango nnyingi.
Milango zilikuwa ngapi? Milango zilikuwa ngapi?
Emiryango zabadde mmeka?
Biblia inasema zilikuwa 10 na ngapi?
12.
Zabadde 12.
12.
12. Na kwa hizi milango kuna milango tofauti, na kila mlango ulikuwa na jina lake.
Ate mu ezo emiryango nga waliyo ebintu ebiri different, ate buli mulyango gubaddeko nga guliko erinnya lyayo.
Ndani ya hiyo milango 12 tunaposoma kitabu ya Nehemia sura yake ya 3 shairi lake la kwanza na kuendelea mpaka pili, hapo ndipo tunakuta habari kuhusu hii mlango wa nini?
Bwe tusoma mu Bayibuli mu Nehemiya mu 3 verse eyokusatu ttaka mpaka 2, awo tugenda kusanga message eryogera ku ezo omulyango gw'endiga.
Wa kondoo. Na habari ya hiyo mlango hapo ilikuwa habari ya kujenga upya,
Eyo message etegeeza okubumba obupya, kuddamu okutereeza obupya, lwakuba wali omenyeddwa.
ya kwenda kuitengeneza upya, sababu ulikuwa umebomolewa tena. Amene.
Amiina.
Na wakati Wanaongelea hapo mlango wa kondoo, kulikuwa pia na milango mingine sana.
Bwe boogera ku mulyango gw'endiga, ate waliyo emiryango bingi.
Neno linasema ingia mji wa Bwana.
Ekigambo kinga yingira mu nsi ya Katonda, ate mu nsi ya Katonda ogenda kwebuuza eyo nsi kika ki?
Na huu mji wa Bwana unaweza jiuliza ni mji gani? Unaweza tamani kujua ni mji gani?
Ojja kugamba ensi kika ki?
Lakini kabla hatujaongea kuhusu mji wa Bwana, acha tuongee kwa ajili ya hii Yerusalema ambayo ilikuwa inaitwa mji wa Daudi.
Bw'ebeera nga tetunnaba kwogera ku nsi ya Katonda, twogere ku Yerusaalemi eyali eyitibwa ensi ya Dawudi.
Amen. Hii Yerusalema inaitwa mji wa nani? Mji wa Daudi.
Yerusaalemi yali eyitibwa ensi ya Dawudi.
Unaposoma kitabu ya Samueli wa pili 5 shairi lake la 6 na kuteremka mpaka 9, utakuta wako wanaongea juu ya hii mji, na zaidi sana shairi lake la 7 ndiyo yako yanaongea kuonyesha kwamba Yerusalemu ni mji wa Daudi.
Bw'osoma Samwiri owokubiri 5 6 n'okkirira paka 9, ojja kusanga nga boogera ku eyo nsi. N'eyomusanvu eyo eyogera nti no Yerusaalema, eyogera nti no ensi ya Dawudi.
Na Yerusalemu kuitwa mji wa Daudi ilikuwa baada ya vita vikali ambavyo Daudi alivipigana.
Eyo Yerusaalemi okuyitibwa ensi ya Dawudi nga bamaze okulwana entalo nnyingi.
Wakati ambapo wana wa Israeli walipotoka Misri kuingia ndani ya Yerusalemu, Yerusalemu ama ndani ya Kanana.
Abaana ba Isirayiri bwe bava okuyingira Yerusaalema, okuyingira Kanaana,
Kanana ilikuwa na wenyeji wao ambao walikuwa wanaitwa Wakanani.
eyali ng'alina abatuuze baayo, ate nga babayita Bakanaani.
Amena.
Amiina.
Na hawa Wakanani wenyewe walikuwa wa origin wa hapo, walikuwa Wayebusi.
Abo Abakanaani ate nga bali abatuuze baayo, ate nga Bayerusi.
Walikuwa Wayebusi. Amen. Sasa hawa Wayebusi haikuwa taifa moja ambayo ilikuwa rahisi, ilikuwa taifa ngumu sana, na watu wenye kutafuta heshima, watu wenye kuonyesha nguvu, watu wenye kuonyesha mamlaka.
Abo Bayerusi tebaali abantu abangu, ate nga baali abantu nga balina amaanyi, ate nga abantu banoonya nga balaga amaanyi, balaga nti no balina byonna.
Hasa kwa hiyo wakati taifa yote ambayo ilionyesha kwamba ina nguvu, ambayo ilionyesha kwamba ina mamlaka, ilifanya njia ya ulinzi pia ukingo kwa taifa lake.
Mu ezo ebudde bonna bonna abaali balaga nti no balina amaanyi, ate nga balaga nti no balina authority, bali bakola ekkubo ery'okwekuuma ku bantu be.
Amene.
Amiina.
Na zaidi sana kwa mji uliokuwa mji mkubwa ambao tunaita capital city.
Ate ekintu kye bayita capital city, omuntu abo Abayerusi
Sasa hawa Wayebusi wakafanya kazi kubwa kwa kufanya ulinzi wa mji wao, na wakajenga ukuta wa mji wao ili kujilinda na kujikinga na adui wote ambao wanaweza kuja kupigana na wao.
ne bakola emirimu ennene okukola nti no bakola oba ne bateekayo ekisenge mu nsi yaabwe okwekuuma, ate okwekuuma n'abalabe bonna abagenda okujja okubalwanyisa.
Na hii ilikuwa desturi kwa mataifa mengi.
Ate ekyo kyali empisa ku bantu bangi.
Wakati tunasoma kitabu ya Yoshua 6, tunakuta hapo habari ya ama ukuta wa Yeriko.
Bwe tusoma Yoshuwa 6, tusoma ku ekisenge kya Yeriko.
Haleluya!
Mukama yeebazibwe.
Hiyo ukuta uliojengwa haukujengwa kwa bahati mbaya, lakini ulijengwa kwa ajili ya mpangilio wa kulinda na kukinga taifa.
Ekisenge kya Yeriko tekyazimbiddwa mu kintu ekibi, naye gwazimbibwa okubeera nga gukuuma abantu.
Na ndio kwa maana wana wa Yeriko walipojua kwamba wana wa Israeli wako wanakuja, jambo waliofanya wanasema tunafunga nini?
Ensonga ki abaana ba Yeriko bwe bamanya nti no abaana ba Isirayiri bajja, ne basibayo oluggi, ne basiba oluggi, tewali omuntu kuyita wano okuyitira, bayitire awalala we bagenda okuyita.
Wanafunga milango, hakuna mtu kupita hapa kuingia, waende wapite kule mahali ambapo watafanya nini? Wanajifanyia ukuta, na hiyo ukuta kwao ilikuwa inamaanisha mambo mengi.
Ne bakola ekisenge, ate ekisenge kyali kitegeeza ebintu bingi.
Sasa tunapoingia ndani ya maisha ya watoto wa Mungu, hii ukuta ambao tuko nayo ni security ama security ya maisha yetu, zaidi sana inakuwa ni matendo yetu ambayo inatuzunguka.
Bwe tuyingira mu bulamu bw'abaana ba Katonda, ate eyo ekisenge kibeera nga security oba obukuumi, ate ebibeera ebikolwa byaffe bye twekolera, ebikolwa bwaffe oba empisa zaffe bye tubeera namu.
Amene, ni matendo yetu ambayo inatuzunguka. Sababu gani? Wakati mtu anapokuja mjini na anakuta ukuta, badili ya kuona yaliyo ndani ya hiyo nini ya lupango ama ndani ya fence, anaona ukuta.
Omuntu bw'obeera ng'ayingidde mu n'asangayo ekisenge, nga tannabatunulamu ekiri munda omwo, n'atunulamu ekisenge.
Na ndivyo hivyo watu wengi wakitaka kutujua sana, wakitaka kuona mbaya yaliyo ndani yetu, wanaangalia matendo yetu.
Ate bwe batyo abantu bwe beera nga baagala tulaba, ne baagala kulaba ekintu ekibi mu batunuulira empisa zaffe.
Na ndio kwa maana Biblia iko nasema hata utawatambua kwa matendo yao.
Agamba omuntu ojja mutegeera ku mpisa ze.
Matendo yako ikiwa mbaya, matendo yako yakiwa dhaifu, jua kwamba ukuta wako uko dhaifu.
Empisa zo bw'ebeera nga mbi, empisa zo bw'ebeera nga nnafu, manya nti nno ekisenge kyo kinafu.
Na wakati ukuta wako uko dhaifu, security yako iko namna gani?
Bw'ebeera nga ekisenge kyo kinafu, security yo oba obukuumi bwo bubeera bunafu.
Iko dhaifu. Na wakati security yako iko dhaifu, ni kusema wakati wote adui atafanya nini?
Bw'ebeera nga obukuumi bwo bunafu, kitegeeza buli ssaawa omulabe wo ajja kujja akukube.
Matendo yako yakiwa mabaya, jua kwamba saa yote
Buli ssaawa,
adui ataingia, magonjwa yataingia, hali mbaya itaingia.
buli ssaawa ebintu bijja kuyingira.
Kwanza shetani yeye kuingia zamani juu njo matendo mabaya.
Ate ne Sitaani ye yayingira dda lwakuba ye muntu mubi.
Sasa wakati wana wa Israeli wako Kanaani, Biblia inasema wakati Daudi alipoingia kwenye utawala, Hiyo Samueli wa pili 6, akaenda akaingia ndani ya mji ya Wayebusi.
Bw'otunuulira abaana ba Isirayiri nga bali Kanani, Dawudi We yayingira mu nsi y'Omungu, Samwiri ey'okubiri 6, yayingira mu nsi y'Abayebusi.
Wakati walisikia habari ya kwamba Daudi anakuja badili ya kutoka ndani ya mji,
Bwe bayingira nti no Dawudi ajja nga tannaba kuva mu nsi eyo,
maandiko matakatifu nasema wakadharau Daudi, wakasema hivi, ule hatuwezi tukamwogopa.
ne bamunyooma, ne bagamba tetusobola kumutya.
Haleluya! Ilibidi sie tukue vipofu, tukue viwete, tukue walemavu, ndio kwamba Daudi anaweza kuingia hapa na kuja kututosa ndani ya mji wetu, sababu walikuwa wanajivunia security waliokuwa nayo.
Ffe tulina okubeera nga tuli bazibe, nga tuli eyo ensonga nti Dawudi asobola okuyingira n'atujja wano, lwakuba bali beekuba nga tulina security nnyingi.
Sasa wakati Daudi aliingia, Biblia inasema alipita mahali ambapo hawakuwazia Daudi anaweza kapita.
Dawudi we yayingira, yayitira mu kifo kye yali tayinza okuyitamu.
Akaingia akateka mji.
Yayingira we yakwata ensi oba we yawamba ensi,
Wakati aliteka mji, akakuwa mfalme ndani ya ile eneo yote na Yerusalemu yote.
n'abeera kabaka mu nsi ezo zonna ne Yerusaalema yonna.
Daudi akatawala, akaanza kupanua sasa city yake, akaanza kupanua hiyo utawala wake.
N'atandika okugezesa, n'atandika okubeera nga
Na huu utawala wake, tunapoenda ndani ya hiyo kitabu tu ya Samueli ndani ya kitabu ya Samueli wa pili, tunakuta mahali ambapo Biblia yako inaongea kwamba Mungu akaidia Daudi na kumwambia kwamba huu mji wa Yerusalemu sitausahau kamwe.
ate eyo obwakabaka bwe. Bw'esoma mu Samwiri eyokubiri, tusanga ekifo Mukama n'agamba Dawudi, n'amugamba, ono Yerusaalema sisobola gyerabira,
Haleluya. Haniwezi nikafanya nini?
sisobola gyerabira,
Siwezi nikausahau kamwe. Sababu hapo ndipo pana utawala wako, hapo ndipo pana nguvu zako, hapo ndipo pana nafasi yako.
lwakuba awali obwakabaka bwo.
Samueli ya pili 7:16.
Webeera buli wamu wo. Samwiri eyokubiri 7:16, Mukama n'agamba paka ezadde zo zonna
Na Mungu akasema hivi, mpaka vizazi na vizazi nitafanya nini? Nitayakumbuka nini?
ngenda zijjukira zonna, ngenda zijjukiranga enju ya Dawudi.
Mji wa nani? Mji wa Daudi ambao ni Yerusalemu. Soma Samueli ya pili 7:16.
Samwiri eyokubiri 7:16.
Sasa hiyo mji wakati wote ulikuwa ndani ya vita.
Eyo nsi buli ssaawa yali mu ntalo,
Haleluya. Hata kama ilikuwa mji wa salama, ulikuwa mji wa kimya, lakini ulikuwa na vita, sababu mataifa yaliyozunguka Daudi hawakutamani Daudi aendelee.
ne weeba yali nsi nti ne mulimu emirembe, era buli ssaawa gwali mu ntalo, lwakuba bonna abali abaliraanwa be bonna baali tebamwagaliza okugenda mu maaso.
Na ndiyo kwa maana hapo ambapo tunasema Nehemia
Agamba Nehemiya
sura yake ya 3 shairi lake la kwanza, tunakuta habari ya kujenga huu mji, kuonyesha kwamba adui ilifika wakati waliingia na wakapomoa nini?
3 paka 1 paka 2. Abalabe be baatuuka ne bayingira ne bamenyamenya ensi, ne bamenyamenya ebisenge, ne bwe bamenya
Wakapomoa mji, wakapomoa lupango. Wakati walipomoa lupango, security ya mji ikafanya nini?
security oba obukuumi bw'obusi ne bugwa, ne bakwata abantu ne babatwala mu buddu.
Ikaanguka. Wakateka watu wakawapeleka utumwani. Amene. Tunasema matendo yako yakianguka, matendo mazuri, jua kwamba umekuwa mtumwa, na wewe ni mtumwa wa dhambi ama mtumwa wa shetani.
Empisa zo webeera nga nnungi, olina okubeera ng'otudde ate ng'oli omuddu gwa Sitaani oba omuddu gw'ekibi.
Hivi sasa Nehemia aliyekuwa mtu wa Mungu aliposikia hizo habari, jambo alilofanya, aliomba ruhusa kwa mfalme kurudia kwenda kufanya nini?
Nehemiya yali muntu wa Katonda. Bwe yawulira ekigambo ekyo, kye yakola,
Kwenda kujenga
yasaba okugendayo, okugenda waka, okugenda azimbe ensi ye.
hii mji. Na mahali ambapo alianzia kazi, alianzia mlango wa nini?
We yatandikira omulimu, yatandikira ku mulyango gw'endiga.
Mlango wa kondoo.
Batusomere Nehemiya 3.
Tusomie hiyo Nehemia 3 shairi lake la kwanza.
Alafu Eliasibu mkubwa wa makuhani akasimama juu pamoja na ndugu zake makuhani, wakajenga lango la kondoo, wakalitakasa na kusimamisha milango yake mpaka mnara wa Hamea, wakautakasa mpaka mnara wa Hananeli.
Haleluya. Unaweza yes.
2.
Ndio.
Na karibu naye wakajenga watu wa Yeriko, na karibu nao akajenga Zakuri mwana wa Imuri.
Unaweza ukatie hapo. Haleluya. Mkubwa wakaanza kazi pamoja na Nehemia ya kujenga, na wakajenga mlango wa kondoo.
Owera nga bwe omusomo ne batandika omulimu ne Nehemiya okuzimba, ne bazimba oluggi lwa ndiga.
Haleluya. Tunapoongea kuhusu mlango wa kondoo, ni mlango ambao unaingiza watu na unawaingiza mahali gani?
Bwe twogera ku luggi lw'endiga, ye oluggi oluyingiza abantu, ate obubatwala wa?
Tumesema katika maandiko matakatifu hapo ya kwamba uingie ndani ya ufalme, uingie ndani ya mji wa Mungu kupitia mlango.
Tugamba mu kigambo ekituukirivu, yingira mu nsi ya Katonda okuyitira omulyango, omulyango gw'endiga.
Na ni kupitia mlango gani? Ni kupitia mlango wa kondoo. Daudi Julikana katika maandiko matakatifu ndani ya miaka na miaka, na hizi miaka zote ambayo Daudi alijulikana ndani yake kama mfalme, soma Biblia utakuta Mungu iko na kamata ufalme wa Daudi, inaikamata kama mfano.
Dawudi yamanyikiddwa mu kigambo ekitukuvu mu myaka n'emyaka. Mu zino emyaka gyonna Dawudi bwe yamanyikiddwa nga kabaka, bw'osoma Bayibuli ogamba olaba nti no Mukama akwata bwakabaka wa Dawudi,
Mungu anaitwala kama illustration kwa ufalme ulio wa nani?
akitwala nga illustration oba ekintu okukikula obwakabaka wa Katonda.
Ulio ufalme wa Mungu. Na huu ufalme wa Mungu, Mungu akauita Yerusalema ulio mpya.
N'agiyita Yerusaalemu omupya.
Haleluya. Hivi wakati tunasema ingia mji wa Bwana kupitia mlango wa kondoo, tunamaanisha nini?
Bwe bagamba yingira mu nsi ya Katonda okuyitira mu luggi lwa Katonda, bategeeza tutegeeza yingira mu Yerusaalema empya okuyitira omulyango gw'endiga.
Uingie Yerusalema mpya kupitia mlango gani? Kupitia mlango wa kondoo. Yerusalema mpya siyo tena Yerusalema ya Daudi, siyo tena mji uliojengwa na wana wa Israeli, lakini ni mji uliojengwa na Mungu yeye mwenyewe, ili wana wa Mungu, watoto wa Mungu wapate na kufanya nini?
Yerusaalemu omupya si Yerusaalema ya Dawudi, si nti no y'ensi yazimbibwa n'abaana ba Isirayiri, naye ensi Mukama ye kennyini ye yeezimbira. Abaana ba Katonda, abaana be bayingire
Na kuingia ndani yake na kukaa ndani yake.
ate batuule omwo babeere.
Utatusomea kitabu ya Waebrania sura yake ya 11 na shairi la 10.
Ojja kusoma mu Baebbulaniya 10
Maana alitazamia mji wenye misingi, ndiyo mwenye kuujenga na kuufanya ni Mungu. Amina.
Haleluya.
omuti ogulina omusingi
Ambao aliufanya aliyojenga. Biblia inasema aliyojenga ni nani?
yaguzimba, yazimba yani?
Aliyojenga ni nani? Ni Mungu yeye mwenyewe aliyoujenga.
Mukama. Mukama ye kennyini ye yeezimbira.
Lakini ndani ya version zingine Biblia yake anasema Yerusalema, Mungu aliyefanya Yerusalema mpya, Mungu aliyoyajenga.
Naye mu versions endala Bayibuli egamba Yerusaalemu, Mukama ye yeezimbira Yerusaalemu empya, ye yagyezimbira.
Acha nisome hapa kwa hii kitabu ya Luzungu, ndani ya kitabu ya Ibrania 11 shairi lake la 10, kwangu inasema Abraham was confidently looking forward to a city with eternal foundations, a city designed and built by God.
Ye agenda somera mu Luzungu
Unasikia neno hili? Abrahamu ambaye ni baba wetu wa imani, Biblia inasema alikuwa akitafuta mji, na akitafuta mji gani?
Abraham ye taata waffe ow'okkiriza, yali anoonya ensi, ng'anoonya ensi erizimbibwa ne Mukama,
Anatafuta mji uliojengwa na nani? Uliojengwa na Mungu. Mji uliojengwa kwa mkono wa Mungu, kwa uwezo wa Mungu, kwa mamlaka ya Mungu.
ensi ezimbiddwa n'omukono gwa Katonda n'amaanyi ga Katonda.
Hiyo Samueli ya pili sura yake ya 5 hiyo 7 kuendelea mpaka 9, Biblia inasema Yerusalemu ama mji wa Daudi ambao ulikuwa Sayuni ulijengwa na Daudi kwa uweza wa Mungu.
Samwiri eyokubiri 5:7 paka 9. Bayibuli egamba Yerusaalema oba mu nsi ya Dawudi eyali Sayuuni yazimbibwa ne Dawudi kuyitibwa amaanyi ga Katonda.
Lakini hapa maandiko yanasema Abrahamu alitafuta mji, hapana yale ambao watu walijenga, lakini ambao Mungu alifanya nini?
Naye wano Bayibuli egamba Abrahamu yali anoonya si abantu gye bazimba, naye Mukama gye yazimba.
Ambao Mungu aliyajenga. Na hiyo mji ndiyo mji ambao tuko tunakwambia siku ya leo, tafuta kuingia ndani yake.
Ate eyo ensi gye tukugamba olunaku lwa leero noonya okuyingiramu, naawe okuyingiramu naawe olina okuyitiramu, waliyo w'olina okuyitira, si nti ojja kuyitira buli wamu, si buli kkubo gy'ogenda oyitiramu, waliyo oluguudo oba waliyo oluguudo lw'olina okuyitiramu,
Na wewe kuingia ndani yake una mahali ambapo inakubidi kupita. Hautapita mahali pote, hautaingia ndani ya njia yoyote, lakini kuna njia ambayo inakubidi mimi na wewe kufanya nini? Kupita ndani yake. Na tunasema hivi ya kwamba njia yanayotubidi ni yale mlango, nao ni mlango wa nini?
ate oluguudo lw'olina okuyitira yeyo mulyango y'endiga.
Ni mlango wa kondoo. Kwa nini tupate kupita kwa hiyo mlango wa kondoo?
Lwaki tulina okuyitira eyo mu mulyango gw'endiga?
Na kwa nini tupate kuingia ndani ya hiyo mji?
Lwaki tulina okuyingira mu eyo ensi?
Kwa nini tupate kuonekana ndani ya mji?
Lwaki tulina okulabika mu eyo ensi?
Unajua mwizi kama iko na mafikara ya kukuiba, anakuwa anapita pale, kunaangalia macho yako yote kunafanya hivi.
Omanyi omubbi bw'ebeera ng'ayagala kubba, ajja kuyita ewuwo ng'alaba wonna wabeerawo, ayagala amanye buli ekibeera ewuwo munda.
Haleluya, anataka ajue kenye kiko ndani. Akijua kenye kiko ndani kitampatia nguvu ya kufanya nini?
Bw'ebeera ng'amanyi buli ekimu, ajja kulaba, ajja kuyitira buli wamu ayingiremu.
Ya kutafuta njia mahali pote apate kuingia. Na wakati anaingia ndani, anajua kenye kimemleta.
Bw'ayingiramu amanyi nti no wano kindeese kye kino, bw'ebeera nga mmotoka ng'atwala, bw'ebeera ng'atwala kino ng'atwala,
Kama ni gari yako anabeba, kama ni jambo gani anafanya nini? Anabeba. Sasa wewe tamaa yako kuingia ndani ya mji wa Mungu ni nini ambayo itakuletea kuingia ndani?
bw'ebeera nga okwegomba kiki kye kyeweegomba okuyingira mu nsi ya Katonda, oyingiramu ogenda kunoonyamu ki?
Unaenda tafuta ndani kule nini? Sababu kuna watu wengi leo ukiwaambia waingie ndani ya hiyo mji, anakuona kwamba unampotezea tu muda bure.
Abantu bangi leero bw'obagamba leero bayingire mu ensi, bagamba muno omalako obudde
Anaona kwamba ni vitu vyenye hausike, ni vitu ambavyo hajali.
abeera ng'akiraba nti ekitalyawo kitamugasa.
Lakini ndugu Pendwa, tunapoongea juu ya mji wa Mungu, tunapoongea juu ya Yerusalemu mpya, yanatusukuma ndani ya kitabu ya Ufunuo kwenda kuona yaliyo ndani ya mji yao.
Naye bw'ebeera nga twogera ku nsi ya Katonda, bw'ebeera nga twogera ku Yerusaalemi empya, etusindikira mu Revelation oba okufuluma okuyingira okulaba ekiriyo.
Haleluya. Utatusomea kitabu ya Ufunuo 21 uanze 1 mpaka 2,
Tujja soma mu Revelation 21, otandike 1 paka 2,
na baadaye utatambuka usome 10 mpaka 14.
ate ojja kubuuka osome 10.
Mpya na dunia mpya, kwa maana mbingu za kwanza na dunia ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Mimi Yohane nikaona mji ule mtakatifu Yerusalema mpya ukishuka toka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mume wake.
Ndiyo. Haleluya. Ndiyo.
Amina.
Haleluya. Yohane iko anaonyesha lile aliloliona
Yowaana akulaga bye yalaba mu kuloota kwe oba mu kulaba kwe.
ndani ya maono yake, akaona mbingu ya zamani yamepita.
Yalaba evuddeyo.
Wakikuuliza mbingu ya zamani ni gani?
Bwe bakubuuza ensi edda oba
Ni yale ambayo shetani aliacha asa chafua na matendo yake maovu, lakini Mungu ametakasa kila kitu yote.
ekyo Sitaani we yaleka n'abonoona olw'empisa ze embi, naye Mukama n'abinaaza byonna.
Akaona na dunia ya zamani nayo imefanya nini?
N'alaba n'ensi eyaliyo nayo eyise, ate n'ensi ey'edda, ate eno ensi gye tulimu ssaawa zino, ensi ey'okubonaabona etagenda beerayo.
Nayo imepita. Na hiyo dunia ya zamani ndiyo dunia hii ambayo watu wako ndani yake, dunia ya maovu, dunia ya mateso ambayo haitakuwa tena, iliyo kwa muda mchache. Wakati hiyo dunia ya zamani na mbingu ya zamani vilivyopita, Mungu akamfungua macho, akaona dunia mpya, akaona mbingu mpya, dunia ikishushwa kutoka juu mbinguni.
Ensi ey'edda n'evaamu, Mukama n'amuzibula amaaso, n'alaba ensi empya, n'alaba n'eggulu eppya
Na Biblia iko inasema ilikuwa takatifu.
eva kuva waggulu. Ne Bayibuli egamba yali mutuukirivu,
Haleluya! Ilikuwa namna gani? Ilikuwa takatifu, mji wa Bwana ulio takatifu.
yali ntuukirivu, ensi ya Katonda eri ntuukirivu, eyo nsi ntuukirivu, y'ensi gye twagala okuyingira, tunoonye okuyingira mu.
Na hiyo mji iliyo takatifu ndiyo mji ambao tuko nasema tufanye nini? Tutafute kuingia ndani yake. Shuka hapo 10.
10 inasema hivi: chukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalema ukishuka toka mbinguni kwa Mungu, wenye utukufu wa Mungu.
Yes. Ndiyo. Yes. Haleluya. Ndiyo.
Mwangaza wake ulikuwa mfano wa jiwe la bei kubwa, kama jiwe la yaspi, safi kama bilauri.
Mm. Ndiyo. Yes.
Ulikuwa na ukuta mkubwa na mrefu wenye milango 12, na kwa ile milango malaika 12 na majina yameandikwa.
Yes. Yes. Haleluya. Watie pale. Haleluya.
Amen.
Yowaana yava ewaali ne bamutwala wansi waggulu ku lusozi.
Akapandishwa juu ya mlima, na huko alikoenda maandiko matakatifu inasema akaona Yerusalemu mpya, mji mtakatifu ukishushwa kutoka juu mbinguni, mji wa Bwana ukishuka kutoka juu mbinguni.
Bwe yagendayo eyo, Bayibuli egamba n'alaba Yerusaalemi empya, ensi entuukirivu ekkirizibwa kuva waggulu, ekkirira kuva mu ggulu.
Na anaonyesha kwamba huyu mji ulikuwa umezungukwa nini?
Ate eraga nti eno ensi gubadde guliko
Ulikuwa umezungukwa nini? Ulikuwa umezungukwa ukuta.
ate nga kuliko ekisenge, ate ekyo ekisenge kyabadde nga kirina oluggi 12, nga bwe yakugamba ensi ya Dawudi mu Bayibuli yali
Na hiyo ukuta ilikuwa na milango ngapi? Ilikuwa na milango 12. Sawa vile nilikwambia mji wa Daudi mara mingi ndani ya Biblia ilikuwa reference ambao Mungu alipotaka kuongea juu ya mji wa Yerusalemu ama mji wake, alikuwa anajirefere kwa hiyo mji wa nani?
Mukama kyeyali ayagala kubuulira n'agamba ngenda kutwala mu nsi wa Dawudi.
Mji wa Daudi. Na huu mji kila mlango ilikuwa kwa malaika, na hawa malaika walikuwa ni walinzi wa mji.
Naye ensi eyaliwo buli mulyango gwaliko amalayika, ate be bakuumi nga bakuuma nsi.
Hakuna mtu ambao hataki kuwa na ulinzi juu yake.
Tewali omuntu ayagala beera nga talina omukuumi.
Hakuna mtu ambao hataki apate kuwa na salama maishani mwake, sababu usalama wa mtu ndiyo mwanzo ya furaha yake, ndiyo mwanzo ya maendeleo yake.
Tewali muntu atayagala kubeera mu mirembe. Bw'ebeera ng'olina emirembe, yekyo ntandikwa ya ssanyu lyo, y'entandikwa y'okweyongera mu maaso.
Mji isiyo na salama ni vigumu kupata kuendelea.
Ensi etalina emirembe tewali kye tusobola okugenda mu maaso.
Mtu asiye na salama ni vigumu kupata kufanya nini?
Omuntu atalina emirembe talina nga wagenda okwezimba oba okugenda mu maaso.
Kupata kuendelea. Kusudi upate kuendelea, ilibidi ukuwe na salama.
Bw'obeera ng'oyagala kwezimba, olina okubeera ng'olina emirembe.
Na salama ambayo mimi na wewe tunahitaji ni yale ambayo Mungu anatupatia.
Ate emirembe nze naawe kye twetaaga yeeyo Mukama ky'atuwadde.
Sasa wakati wote tungali chini ya jua, wakati wote ungali mahali hapa, Jua kwamba salama yako ni kidogo sana.
Bw'obeera nga tukyali wansi w'ensi, bw'obeera nga Kyali mu nsi, manya nti nno eyo emirembe mitono nnyo, manya eyo emirembe mitono nnyo, ate waliyo ensi eyo Mukama gye yeetegese, Mukama gy'ategese okuyingira, ate waliyo obukuumi.
Jua kwamba salama yako ni kidogo sana, lakini kuna mji ule ambao Mungu ameandaa, na Mungu kuandaa ndani yake muna ulinzi, muna sécurité ya nani? Muna sécurité ya Mungu. Lakini utaingia namna gani kufika mahali pale?
Naye ojja kuyingiramu batya okuyingiramu?
Utusomee 21, tuendelee tuone yaliyo ndani ya hiyo mji.
Ojja 21.
21. Ni lulu 12, kila mlango ni lulu moja, na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo waziwazi.
Yes. Haleluya.
Amina.
Tuendelee. Haleluya.
Ende.
Yes.
Mimi sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndiyo hekalu lake.
Ndio.
Amina.
Acha haujamaliza. Nione iko na kuonyeshea yaliyo ndani ya ule mji.
Akulaga ebirimu eyo ensi.
Ni kitu gani kitafanya utafute kuingia ndani ya ule mji?
Ekintu ki ekijja kukulagira okuyingira ensi ntono nnyo.
Biblia inasema ukiona mtu anatamani kubaki pahali pachafu,
Bw'olaba omuntu ayagala kubeera mu kifo ekitali kirungi, manya nti nno ayina emizimuzimu ku mutwe.
ujue kwamba huyu mtu iko na pepo ndani yake. Haleluya. Amen.
Amiina.
Hakuna mtu mwenye hatamani kuishi pahali palipo safi.
Tewali omuntu ayagala abeera ekifo awakyafu.
Biblia inaongea mji ulikuwa na milango 12.
Bayibuli egamba nti wali ensi yali erina oluggi 12,
Milango ilikuwa kwa lulu. Haleluya. Na mlango mkubwa ama njia kubwa ndani yake ilikuwa imefanywa kwa dhahabu, dhahabu iliyokuwa safi, dhahabu iliyokuwa imetakasika.
ate oluggi olunene, ate ng'alina zaabu, nga zaabu bulungi, zaabu nga nnungi nnyo.
Na ndani ya hiyo usafi ni kusema ndani ya hiyo mji mlikuwa mnapendeza.
Ate mu eyo obutuukirivu oba obulungi, ate ekitegeeza mu ogwo ensi, eyo ensi mulimu nga nnungi ate ng'erabika bulungi.
Haleluya. Mlikuwa mnafanya nini? Mlikuwa mnapendeza. Na anasema huku ndani mimi sikuona ndani ya hekalu, sikuona ndani huku madhabahu, lakini madhabahu ya ile mji, hekalu ya ile mji ilikuwa ni nani?
Yagamba omunda saalabamu, teyalabamu oba altar oba, naye okubeera nga kyaki eyo yali Mukama yekka.
Ilikuwa ni Mungu peke yake. Amene. Na ilikuwa ni nani?
Amiina.
Ni Yesu Kristo.
Yali Yesu Kristo yekka ye yali altar oba tugambe
Ndio walikuwa madhabahu ya ile ya ile nini? Ya ile mji. Kitu gani kilikuleta mahali hapa?
ekintu ekikulese wano kyeki?
Nafikiria kama uko mbele za Mungu ni kwa sababu unataka uonane na Mungu ana kwa ana, ukutane na Mungu.
Bw'obeera ng'oli mu maaso ga Katonda, obeera oyagala kulabikana, oyagala kulaba Mukama oba oyagala.
Haleluya. Wengine wako hapa wajua waliketafuta nini hapa, wanaenda tu, lakini ndani mwako mungepaswa kuwa hiyo nia ya kukutana na Mungu, uonane na Mungu ile siku Mungu akupatie furaha yaliyo ndani ya nini, ya mji wake ulio Yerusalemu mpya.
Abalala tuli wano tetumanyi kye twagala wano. Bw'obeera nga munda mu ggwe oyagala kusinkana Katonda, oyagala kulabika ne Katonda, ng'oyagala Mukama akuwa essanyu eri mu eyo ensi, eyo Yerusaalemu empya.
Endelea pale 23.
Genda mu maaso. 3.
Na mji ule haukuhitaji jua wala mwezi kuangaza.
Yes. Haleluya. Ule mji haukuhitaji nini?
Ensi
Hiyo
Jua
teyeetaaga enjuba.
Yerusalemu ambapo uko unaingia.
wala mwezi.
Jua ikikupika msana, sijui kama jua imekuwa kali.
N'otandika nga wano omusana mungi, n'ogamba bannange enkuba etonye tetusobola, tetulina bulungi.
Mvua ikinyesha moto moto. Hii mambo dunia ambayo tuko ndani yake haina nini? Haina wema. Lakini sasa maandiko inasema hiyo mji haikuhitaji nini?
Naye Bayibuli egamba eyo ensi
Jua. Haikuhitaji mwezi. Unajua kazi ya jua sana ni kutuletea nini?
teyeetaaga enjuba oba teyeetaaga eyo
Kutuletea mwangaza. Ilikuwa ndo jua ya mashariki, nyota ya mashariki ambayo ni Yesu aliyemwangaza na nini?
eyaliyo yali Yesu yettaala.
Na nuru. Endelea pale kusoma.
Amiina.
Kwa maana utukufu wa Mungu unautia nuru, na taa yake ni Mwana Kondoo.
Yes. Hallelujah.
Na mataifa ya wale waliookolewa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa dunia wanaleta utukufu wao ndani yake, na milango yake haitafungwa kabisa mchana, kwa maana kule hakuna usiku.
Yes. Hallelujah. Yes. Yes. Yes.
Na wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake, na ndani yake hakitaingia kabisa kitu chochote kilicho kichafu.
Hallelujah. Wachie pale mtumishi, usivuke kule maneno. Amene.
Amen.
Sijui kama uko nasikia habari ya hiyo mji.
Tamanyi oba owulira ebigambo oba biri waggulu.
Mahali ambapo hakuna jua, hakuna mvua, lakini kuna nuru, na taa ya hiyo mji ni Yesu Kristo peke yake.
Ekifo ekikyali nnyo ebiri byonna, ate ettaala yeeyo y'ensi Yesu Kristo yennyini.
Na Biblia inasema wafalme wa mataifa, ba presida ba ya mataifa,
Egamba abakabaka ab'ensi oba bapulezidenti oba abakabaka,
ile utukufu yenyewe wako nayo watafanya nini?
ebyo byonna bye balina
Watakuja kuiremeta.
bagenda kujja babizzeeyo, bagenda kugizaayo bamanya.
Haleluya.
Watu wengi wako hapa wanahitaji saa zingine ningeonana na president fulani, ningefika hata nimuone hata tu na mimi.
Wali abantu abali wano ne bagamba saazi wendabika ne pulezidenti, naye bandituseewo just bwe
Ni kusema nini? Ni watu wenyewe watu wanatamani kuona, ni watu wenyewe wa celebrity, ni watu wenyewe watu wanaletea heshima, ni watu wenyewe tunaletea nafasi.
ne baagala just balabe abantu just babeera ba celebrity ne babawa abantu betuwa ekitiibwa, abantu betuwa ekifo, naye olunaku olwo
Lakini hiyo siku Biblia inasema na hiyo utukufu ambao wako nayo haiko yao.
naye
Hiyo siku ilibidi wairemetre, na wakati wanairemetre, wewe na wale watu, furaha yenyewe wako nayo ndani ya mapalesi kule, furaha yenyewe wako nayo ndani sijui ya utawala wako nayo, na sijui hata kama wako na furaha, sijui kabisa kama hao wananchi wako na furaha.
olunaku olwo ekitiibwa kye balina balina ogizza ewalala gwe n'abantu abo ssanyu gye balina, ssanyu gye balina gye balimu essaawa zino, simanyi oba balina ssanyu, simanyi oba balina ssanyu.
Unaweza furahia kuingia kuwa rais, lakini ukifika kule wewe mwenyewe unachabakia na wasiwasi, hawataniua leo kweli, hawataniua kesho kweli.
Ogenda beera ng'oyagala beera pulezidenti, naye bw'otuukayo gwe kennyini tewali agenda omanyi babeera batya okubeera eyo n'ogamba mbeera Mukama yekka.
Ni kusema kuishi yako kule ni wewe mwenyewe unajua basi tu Mungu. Na ndio kwa maana unakuta watu wengi wanaenda tafuta sasa ukingo kwa watu gani?
Ensonga lwaki ogenda sanga abantu bangi ne bagenda banoonya security, ne bagenda ewa basamize, ne bagenda magombe, ne bagenda mu Illuminati.
Kwa wachawi, kwa wafumu, wanaingia kuzimu kwa Illuminati. Lakini Biblia inasema siku tutaingia kule ndani ya ile mji.
Naye Bayibuli egamba bwe tugenda mu eyo ensi tetwagala, tetwetaaga babodyguard, tetwagala security.
Haleluya! Hatuhitaji mabodyguard kule, hakuna insecurity kule. Kule ni uhuru wa kweli, sababu hakuna usiku, lakini kule ni mchana siku zote.
Ate eyo mu eyo ensi tewali olunaku, tewali eyo waliyo olunaku buli ssaawa.
Amene. Ni mahali ambapo kila mtu angetamani kufanya nini?
Eyo kifo buli muntu agenda kwetaaga okubeeramu, ekifo ky'emirembe, ekifo ky'obulamu, ate gamba ya bulijjo mu bulamu bwonna.
Kuishi, mahali pa salama, mahali pa kimya, mahali pa uzima. Na maandiko yanasema ni ya milele siku zote katika nani? Katika Bwana. Lakini kufika pale ndani ya hiyo furaha iliyo ya milele, nakwambia pita kwenye mlango ulio mlango wa nini?
Naye okutuuka eyo, okutuuka mu eryo essanyu ery'olubeerera, olina okuyitira mu mulyango gw'endiga.
Ulio mlango wa kondoo. Haleluya!
Amiina.
Mlango wa kondoo ni gani?
Omulyango gw'endiga kyeki?
Utatusomea Yohane sura 10 shairi lake la 7.
Ojja tusomera mu Yokaana 10 7.
Haleluya.
Yokaana 10 7.
Yohane 10 shairi lake la ngapi? Shairi lake la 7.
7.
Yohane 10:7 nasema hivi.
Yes.
Basi Yesu aliwaambia tena, kweli ninawaambia ninyi,
Yesu akawaambia tena, kweli kweli ninawaambia ninyi, mimi ni mlango wa nini?
mimi ni mlango wa kondoo, wa kondoo, wa kondoo.
Ni mlango wa nini? Ni mlango wa nini?
Haleluya.
Yesu ni mlango gani?
Wa kondoo.
Ni mlango wa kondoo.
Yesu lwe mulyango lw'endiga.
Amene.
Amiina.
Kuko watu wengi wenyewe wako hapa na ambao wako nje wanajua wasake ingia ndani ya Yerusalema mpya.
Waliwo abantu bangi abali wano ate abalala bali wabweru nga bamanyi kino bo bayingira mu Yerusaalemi empya.
Haleluya. Ndugu mpendwa, kukuwa ndani ya ufalme wa Mungu wa mbinguni haiko kuingia ndani ya mji wa Mungu.
Obeera ng'oli mu nsi wa Katonda oba mu nsi ya Katonda oba bwakabaka,
Umeingia ndani ya ufalme wa Mungu, Mungu anakupatia access, unaingia.
okuyingira mu bwakabaka bwa Katonda, Mukama akulekera okuyingira access,
Sababu ameita anasema watu wote wafanye nini?
mubaleke bajje.
Wakuje kwangu. Anasema na kila atakaye amini.
Na buli muntu ajja akkiriza,
Haleluya. Anasema kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata akatoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu akimwamini afanye nini?
lwakuba Mukama ayagala ensi n'awaayo omwana we ow'essekimu, buli muntu amukkiriza alokolebwe,
Aokolewe, asipotee, bali apate nini? Apate uzima ulio uzima Bwana.
tabula naye afune obulamu obw'olubeerera.
Sasa wakati tunafundisha habari ya wokovu, watu wengi wanaamini na wanakuja.
Bw'ebeera nga tuyigiriza enjiri y'obulokozi, ate abantu bangi bakkiriza ne bajja.
Amene.
Amiina.
Unajua nini ambao ameamini?
Omanyi kyakkiriza?
Ameamini neno kusema kuja kwa Yesu atafanya nini?
Akkiriza nti no jangu ewa Yesu ajja kulokola.
Atakuokoa. Na wakati anakuja kutafuta wokovu wa Yesu, akiingia ndani ya Yesu, wanaanza kumwonyeshea wokovu ni nini, kwake inakuwa kitu kigumu sana kuliko sasa kusogea kuingia ndani ya mji wa Mungu, anarudia nyuma.
Bw'ebeera nga ajja okunoonya obulokozi bwa Yesu, okuyingira mu Yesu, ne batandika omulaga obulokozi bweki ewuwe ekintu ekifo ky'okweyongerayo okuyingira mu Yesu n'atandika okudda mabega.
Haleluya.
Amiina.
Wako na wahubiri wanasema kuja sawa vile ulivyo.
Ne bagamba jangu nga bw'oli,
Kuja ulivyo ndivyo ndio injili ya wokovu ya kuwaita watu kwa Kristo.
jangu nga bw'oli okuyita abantu mu Kristo, jangu nga bw'oli.
Kuja ulivyo, uko malaya ufanye nini?
Bw'obeera ng'oli malaaya jangu, bw'obeera ng'oli mubbi jangu, bw'obeera ng'oli mulogo jangu, buli kibi ky'olina jangu oyingire.
Uko mwizi ufanye nini? Uko mlozi ufanye nini? Kila kibaya yote ufanye nini? Uingie. Haleluya. Lakini sasa wakati unakuja, ndugu mpendwa, umeingia ndani ya kanisa.
Naye kati w'oyingira oyingidde mu kyaki.
Haleluya.
Amiina.
Umeingia ndani ya nini? Ya kanisa.
Oyingidde mu kyaki.
Hapa kanisa kuna tolerance.
Wano mu kyaki waliyo
Kuna kuvumilia.
okubeera nga olina patient, obugumiikiriza.
Wanakuvumilia ndani ya maovu yako.
Balina okugumiikiriza mu bibi byo.
Haleluya. Ambayo Yesu iko naleta mfano wa mpandaji wa mti ama wa mzabibu alipokuja kutafuta mzabibu juu ya mti akakuta hauna kitu.
Ate Yesu ali mu kuleeta wano omuntu eyali ateekako, eyali anoonya nga anoonya ebibala n'agamba cut this Sala eyo omuti eri mu kwonoona wano.
Akasema munikatie hiyo mti. Mwikate. Inaharibu shamba bure. Mfanyakazi akasema nini?
N'amugamba kiki?
Akasema nini? Uyache, tutaendelea kufanya kazi.
Lindako, gireke. Tugenda kweyongera okukola emirimu.
Labda kesho itafanya nini?
Oyinza okusanga enkya ejja kuzaala.
Labda kesho itafanya nini? Itazaa. Sasa kama kesho haizai, kama kesho haizai,
Bw'ebeera nga enkya tegenda zaala, bw'ebeera nga enkya tegenda zaala,
anasema nini ndani ya kitabu ya Yohana 15?
agamba Yowaana 15, omuti ogutazadde ogusale, gisale.
Mti usiozaa, haleluya, utafanywa nini? Ule mti ulikuwa ndani ya shamba la nani?
Yali mu
Wewe uko mtu uko ndani ya kanisa la Bwana, uko ndani ya Mungu, lakini ulizo ni kwamba umeingia kweli kwa mlango wa kondoo ama wewe pia ni mbuzi katikati ya kondoo?
oli muti, oli munda, oli mu Mukama, oyingiddemu mu mulyango gwa kondo oba naawe oli mbuzi mu ndiga.
Amene. Mlango wa kondoo Yesu akawaambia ni nani?
Omulyango gwa kondo Yesu yagamba Yesu Kristo.
Ni Yesu. Haleluya. Na wakati tunakuja ndani ya Yesu, hapo sasa tunaona utaratibu, kanuni ambayo tulikuwa tunaongelea siku zilizopita, kanuni ya kuingia ndani ya mji wa nani?
Amen. Bwe tuyingira mu Yesu, awo bwe tutandika okulaba nga tulaba okubeera nga okutambula
Ndani ya mji wa ahadi.
okuyingira mu nsi ensuubize.
Utaratibu wa kuingia ndani ya mji wa ahadi.
Ekintu ky'olina okuyingiramu oba okugondera okuyingira mu nsi ensuubize, ekintu ekisooka
Tunapofika hapo, tunakutana jambo la kwanza, neno kujitambua ndani ya hali zako ama kutubu, repentance.
okwebeera nga weetunuulira oba weddamu mu repentance oba okwenenya.
Haleluya. Ndugu mpendwa, pasipo kutubu, mlango wa kondoo hautaweza kupita ndani yake.
Bw'ebeera nga teweenenya, ogwo oluggi oba tosobola kuyitamu.
Tusomee Mathayo 7:13.
Soma Matayo 7:13.
Mathayo 7:13.
Matayo 7:13.
Haleluya. Iko nasema kale kanjia, usiyasome hata kale kanjia, kale kamlango ka kondoo kiko namna gani?
Egamba oluguudo, ako koluguudo, ako oluggi ntono nnyo, ntono nnyo.
Iko ka kidogo hivi. Haleluya. Mtu mwenye kuna mizigo hawezi fanya nini?
Omuntu alina emigugu tasobola kukola ki?
Hawezi fanya nini?
Okuyingiramu, tasobola kuyingiramu
Hawezi pita pale. Na mizigo ni mizigo gani?
n'emigugu gye gy'alina.
Mizigo gani?
Emigugu ki gy'olina?
Si ni mizigo ya dhambi.
Byonna ebibi by'okola.
Na ndio kwa maana kunasema Mathayo 11:28, kujeni kwangu ninyi wote ambao mnalemelewa.
Ensonga lwaki olina okugamba Matayo 11:28, mujje ewange mwenna abalemeddwa, abantu abalemerwa,
Watu wanalemelewa na mizigo, lakini wanataka waingie ndani ya Yerusalemu mpya.
abasitudde emigugu naye baagala kuyingira mu Yerusaalemi empya.
Haleluya. Watu wanalemelewa na dhambi, uwizi, umalaya, uchawi, ulozi, chuki, fitina.
Abantu balina ebibi, obwenzi, obubbi, obwenzi, obutaagaliza,
Unakuwa na kiulozi na wivu yako, chuki ni mzigo mkubwa ambao Yesu kunasema
toyagaliza, n'otambula ng'oyingiramu oyagala eyo oluggi oba oluggi olwo si kino
ile mlango haiko mlango ya ziaka. Wakati Yesu iko naongea
Yesu wakyogererako, oyogera n'ono omuvubuka n'agamba genda obiweeyo bonna,
na huyu kijana tajiri, wakati anamwambia kwenda uza vitu vyako vyote gawia kwa masikini na baadaye ukija unifuate. Akasema siwezi ingia. Akasema nini?
n'agamba sigenda kuyingira.
Ni vigumu sana kwa tajiri.
N'agamba kizibu nnyo omugagga, omuntu alina ebintu ebingi, omuntu asitudde bingi okuyingira mu bwakabaka bwa Katonda.
Tajiri ni mtu wa vitu mingi sana, ni mtu mwenyewe anabeba vitu mingi sana. Kuingia ndani ya nini? Ya ufalme wa Mungu. Afadhali tukamate ngamia tupitize kutundu ya sindano.
Naye tukwate engamiya tuyise mu ekituli ky'empiso.
Haleluya, amen. Ni kusema hiyo mlango inaweza kuwa pata tundu ya nini?
Eyo omulyango eyinza okubeera ng'eringa empiso.
Inaweza kuwa pata tundu ya nini? Tundu ya shetani. Sasa umekuja na mabawa yenyewe kurukishaka usiku kulozi, unaweza utapita pale, hautaingia, hautaingia.
Oze nga oleese n'ebintu byonna ebyobadde okola ekiro mu bulogo, tosobola kuyingiramu.
Anasema na washerati hawatafanya nini?
N'abenzi tebagenda kuyingira okuyingira ogwo omulyango.
Hawataingia ndani ya mlango ya kondoo ambao ni Yesu Kristo. Mlango ya kondoo ambao ni Yesu Kristo.
Omulyango oba oluggi oluli Yesu Kristo, oluggi olwo lutono nnyo.
Ka kidogo hivi. Ni kusema mtu amejiretresir, amejikata kwa kila kibaya yote.
Omuntu olina okwesalako, olina okwesala byonna ebibi, olina okweggyamu nga oli n'ogamba nze nali mubbi, nali mwenzi, nali mulogo.
Leo mimi najikata kwa kiovu, leo mimi najikata na ndio unaona watu wanapita hapa. Mimi sitaki tena, nilikuwa mlozi, ninafanyaka hivi, ninaendaka hivi. Sababu nini? Hiyo ulozi ni mzigo ambao unamshindisha kuingia ndani ya mji wa nani?
Lwakuba ekyo tositudde mugugu nga tekyagala oyingire mu nsi ya Yerusaalemu.
Ndani ya Yerusalemu mpya. Nirudia pale kwa ile Ufunuo kwenye ulikuwa unasoma.
Olina okuyingira ddayo mu Revelation 20
Pale ile verse kwenye ulikuwa unafika ilikuwa 20 na hivi nafikiria 25.
gye tubadde tusoma
Yes, 20.
Aleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake.
Kulikuwa kwa 27.
Na ndani yake hakitaingia kabisa kitu chochote kilicho kichafu,
27.
Haleluya.
wala yeye anayefanya machukizo na uongo, lakini wale Walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo.
Uachie pale mtumishi. Biblia iko nasema hakitaingia kitu yote kilicho kichafu.
Bayibuli egamba tewali genda okuyingira mu nsi ya Katonda.
Mji unatakasika, uko safi sana.
Ensonga kibagamba ensi oli mulungi, olina okuyitawo, olina okuyitira mu mulyango ogwa ekintu ekisooka okwenenya ebibi byo byonna,
Sasa kusudi upite pale, ilibidi upite kukanuni ya mlango wa kondoo, na tunasema jambo la kwanza ni kutubu dhambi. Ameni. Ni kufanya nini? Mtu asikutishe, niko bishop, niko archbishop, niko mtu gani?
okwenenya. Omuntu takutiisatiisa oba ndi bishop, ndi archbishop oba ndi reverend, webeera nga talina omutima ogw'okwenenya,
Kama hana hiyo roho ya kutubu dhambi zake, ujue kwamba huyo ubishop yake utaisoma pale shairi lake la 8 21:8.
olina okumanya nti obubishopu bwe awo ku 21
Usikie kama Mungu kuna waita watu gani. Tusomee ile shairi la 8 pale tu pale kwenye 8.
awo wobadde.
Lakini wenye woga
Yes.
Bonna
na wasioamini na wenye machukio na wauaji na wazini na wachawi na wanaoabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa
Yes. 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 Hiyo sio sehemu yao. Wako na sehemu yao nyingine mbali na yale ambao watu wamefanya nini?
balina wano babeera nga balina ekifo kyabwe, tebasobola kutambula n'abantu abali mu kwenenya
Wametubu. Hawawezi wakaenda pamoja na wale ambao hawajafanya nini? Hawajatubu ama hawajatengeneza maisha yao kusudi wapate kuenea kupita kwa hiyo nini?
nga tebannaba kwenenya. Bw'obeera ng'okuyingira mu olwo oluggi
Kwa hiyo mlango ulio wa kondoo. Jambo la pili, baada ya kutubu, Mungu anataka mabadiliko.
ekintu ekyokubiri nga olina okwenenya, olina okukyuka, enkyukakyuka mu bulamu bwo.
Haleluya. Fanya nini? Kubadilishwa. Juzi tukawabatiza watu na tukawaambia nini?
Wano twabadde tubatiza ne tugamba okubatizibwa wano olina okwenenya, eno obubatizo obw'okwenenya.
Ubatizo ambao tuko tunawabatiza ni ubatizo wa kutubu dhambi, ni ubatizo wa toba. Tunapokuingiza ndani ya maji ambayo inasymbolize dunia, unaenda unazika matendo yako ya mwili, matendo ya dunia hiyo ambayo wamesoma hapa, unayaacha ndani ya nini?
Eyo amazzi mugenda ogenze n'oziika byonna byonna ebikolwa byo eby'ebibi n'obireka mu mazzi.
Ndani ya maji. Baada ya kutoka ndani ya maji, ilibidi kuwe mabadiliko.
Bw'ova okwo mu mazzi walina okubeerayo ekintu enkyukakyuka, ekintu ekyokubiri okuyingira oba weebeera nga wali mulimba n'oleka obulimba n'okyuka n'oddamu.
Ndiyo kanuni ya pili ya kuingia ndani ya hiyo mlango. Ulikuwa muongo, unatubu uongo, unabadilika. Kubadilika ni kufanya nini? Ni kuacha. Haleluya.
Amiina.
Kanuni ya pili ndani yake ni kufanya nini?
Ekintu ekyokubiri okukyuka.
Ni kubadilika. Kanuni ya tatu, unakuwa sasa mwana wa nani?
Ekyokusatu okubeera omwana wa Katonda.
Mwana wa Mungu. Yale ambayo mama amefundisha ndani ya kitabu ya Yohane 3, shairi lake la ngapi?
Eyo maama kyeyatuyigiriza mu Yowaana 3:3.
La 3. Yesu yuko anaongea na Nikodemu, usipozaliwa mara ya pili hauwezi ukafanya nini?
Yesu ali ayogera ne Nikodemu, bw'obeera nga tozaalibwa mulundi eyokubiri tosobola kuyingira.
Usipozaliwa kwa maji, ndiyo hiyo ya dhambi kuiangusha.
Bw'otebeera ng'ozaalibwa mu mazzi, eyo omuzigo okuyingira.
Usipotubu dhambi zako na kuziua ndani ya dunia hii, mbinguni hautafanya nini?
Bw'obeera nga teweenenyezza okuzitta mu eno ensi, mu ggulu togenda kuyingiramu.
Hawezi ingia. La pili, usipozaliwa kwa Roho.
Ekyokubiri, bw'obeera nga tozaalibwa mu mwoyo, ogenda kwenenya naye beera ng'omutima gwo tegunnaba kukyuka, n'enkya ojja kuddayo, ojja kuddayo.
Leo unaweza tubu uasherati yako, lakini kama roho yako haijabadilika, kesho tena utafanya nini? Kesho utafanya nini? Kesho hautazidi. Mungu nisamehe, niko mwizi, unirehemu.
Mukama nsonyiwa, ndi mubbi, nsonyiwa, nsonyiwa.
Roho haijabadilika, maneno ya midomo, kesho yako unarudia na hiyo.
Bw'obeera ng'omutima gwo tegunnabakyusibwa n'akamwa ko, ogenda kuddayo.
Mungu nirehemu, niko mlozi, mchawi mkubwa, nataka nibadilike. Kesho yako neno naloga, roho yako haitafanya nini?
Enkya ogenda kuddayo. Omutima gwo tegunnabakyuka, tegunnabakyuka.
Kanuni hiyo inakuwa inakuangusha, hautaingia ndani ya ule mti wa furaha ulio mti wa Bwana.
Ekintu ekibeera tosobola okuyingira mu nsi y'essanyu.
Kanuni ya mwisho ama ya nne ndani ya mlango wa kondoo ni upatanisho.
Ekintu ekisembayo ey'okuna, okuyingira mu okugattibwa.
Sasa haleluya! Yesu mlango wa kondoo unatupatanisha na nani?
Yesu omulango gwa
Unatupatanisha na Mungu. Na hawayatubu dhambi zao.
abantu baagala kugattibwa nga tebannaba kwenenya.
Watu wanataka wapatanishwe na Mungu na wangali ndani ya maovu, hawajabadilika.
Abantu baagala kugattibwa ne Katonda nga bakyali mu bubi, ate ekyo kijja beera
Nakwambia itakuwa vigumu, sababu kupatanishwa kwako pako utapita ndani ya hiyo tundu.
olina okuyitira mu ebyo,
Lakini sasa hivyo vitu vingine vyote havitafanya nini?
ate ebyo byonna tebigenda
Haviwezi vikakuruhusu kupita pale.
tebisobola kukkiriza okuyingira mu nsi ya Katonda.
Ndani ya mti wa Bwana anasema huko tutakula kwa mti wa nini?
Tujja kulya obulamu wamu ne Yesu Kristo oba wamu ne Mukama.
Wa uzima pamoja na nani? Pamoja na Bwana. Haleluya! Hiyo mti ni raha, ni ambiance, lakini na tuko nafanya nini?
Eyo nsi waliyo ssanyu, ate nga tuli mu kulya mu muti ogw'obulamu,
Tuko nakula kwa mti wa uzima ambao umefichwa, lakini hiyo siku tutafanya nini?
ate olunaku olwo tujja gira.
Uona fikiria tena anza kulia kule na Mungu na haukula naye hapa.
Olowooza ogenda kulya nga wano tewalidde naye.
Iko nakwambia nimesimama mlangoni mwako, niko napiga hodi.
Ogamba nnyimiridde mu mulyango gwo, ndi mu kukonkona, bw'obeera nga kulya naye.
Kama mtu akifungua mimi nitafanya nini? Haleluya.
Amiina.
Usikie kuwa Yuda unakula na Yesu.
Tobeera Yuda n'olya ne Yesu.
Amen.
Amiina.
Mungu akusaidie, Mungu anisaidie.
Mukama akuyambe nange anyambe.
Kuingia mbinguni hakuna panya road.
Okuyingira mu ggulu tewali panya road, okujja ku ggulu, tewali shortcut, tewali shortcut.
Hey. Haleluya. Hakuna nini? Hakuna panya, ni straight.
Olina okuyita mu kkubo eryo, oyitirawo straight, olina okwenenya, okukyuka.
Ni straight kutubu, kubadilika. Haleluya.
Amiina.
Baada ya kubadilika, tafuta upatanishwe na nani?
Bw'omala okukyuka, noonya okukwatibwa, okugattibwa oba okuyitibwa mwana wa Katonda, ogattibwe wamu ne Katonda.
Uitwe mwana ama uzaliwe upya na upatanishwe na nani? Upatanishwe na Mungu. Katika kuzaliwa kwako upya utaitwa mwana wa Mungu na utaingia ndani ya hiyo mji ambao tunasema ni mji ulio na security, ni mji ambao ni wa furaha milele na milele.
Okuzaalibwa kwo obupya, ojja kuyitibwa omwana wa Katonda, ojja kuyingira mu eyo ensi. Eyo gye tugamba ensi erina essanyu.
Mungu atusaidie na atuwezeshe kupita katika hiyo njia ambayo ni Yesu Kristo ili kuingia uzimani.
Mukama atuyambe, atuyambe okuyingira mu ensi Yesu Kristo okuyingira mu
Ukisikia mtu yeyote anajiita, usiende kule, anasema ndani ya Mathayo.
Bw'obeera nga omuntu yenna yeeyita n'agamba nze ndi eno, nze ndi wano weewuli, obulamu buli mu Yesu Kristo yekka.
Ukisikia wanasema yeye iko huku ndio kuna uzima, hapa ndio kuna hapana, uzima uko ndani ya Yesu Kristo peke yake. Haleluya.
Amiina.
Na mimi na wewe na baba yako hatuna uzima, si wote tuko tunatafuta njoo nini?
Nze naawe ne maama wange ffenna tetulina obulamu, tunoonya obulamu okuyingira mu Yesu Kristo.
Tuko tunatafuta njoo uzima kuingia ndani yake. Haleluya. Sababu aliye uzima ni Yesu Kristo, ambaye ni njia na ni uzima unaotuingiza ndani ya mji huu.
Ali mulamu ye Yesu Kristo, ate ye kkubo ate n'obulamu okuyingira.
Mungu apate kukubariki ukisimama kwa miguu yako, ukisimama na kuendelea kuinua.
Mukama atuwe omukisa oyingira ffenna.
Naye akaniambia, andika, heri walioitwa kwa karamu ya harusi ya Mwana Kondoo.
Amina.
Amen.
Heri waliofanya nini?
Walioitwa.
Walioitwa kwa karamu.
Sanyufu abo abayitibwa mu mbaga.
Bwana asifiwe. Na wao ambao umeitwa,
Amen.
Naawe oyitiddwa, omuntu wa Katonda agambye waliwo embuga ya Katonda.
mtu wa Mungu amesema nini? Kuna mlango. Bwana asifiwe. Sio kanisa, sio kanisa.
Si eno church, si eno church ekizimbe.
Sababu sote tunaingia ndani ya kanisa, na ameweza kuzungumzia yote.
Tuyingira wano mu church, n'ayogera mu byonna, n'agamba bonna bayitibwa, ate si bonna kino bayingira okuyingira mu luggi.
Anasema wote waliitwa, lakini sio wote walioingia nini kwenye mlango. Bwana asifiwe.
Amiina.
Wote wameingia, wote wamepata neema ya kuweza na kuingia mahali hapa.
Bonna bayingidde, bonna bafunye ekisa okuyingira mu church.
Je, wewe ambao umeingia mahali hapa, umeingia ndani ya mlango ambao amesema ndani ya Yohana ile 10:7,
Naye gwe ayingidde wano, oyingidde mu luggi lyasomye mu Yowaane 10:7,
ushakaingia pale ama pana?
wayingiramu oba nedda?
Bwana asifiwe.
Amiina.
Iko neema, na kama hiyo ni neema, ingelikuwa heri kuweza na kukubali kuweza na kuingia kwenye mlango.
Eno kisa, bwe yobeera nga eyo kisa, olina okukkiriza okuyingira mu eyo
Sasa wale ambao wameingia kwenye mlango ndio wanaruhusiwa kwa kuweza na kusherehekea karamu ambayo tayari iko mbele yetu.
Bw'ayingidde mu oluggi, abo bakkiriza okubeera nga bagattibwa mu eyo embaga ate eri mu maaso gaffe.
Bwana asifiwe.
Amiina.
Sio wote, lakini wale ambao wamekubali ni wale ambao tayari wameruhusiwa kufanya nini?
Si bonna, naye abano abakkiriza ate be bakkirizibwa okuyita mu maaso.
Kuweza na kupita hapa. Wakati tunasoma Mathayo
Tusoma Matayo
22:13 yake, unaweza kushuka mpaka 14.
22:13, n'osoma 10.
Halafu mfalme akawaambia watumwa, mumfungue mikono na miguu.
Anja 12.
12. Akamwambia, rafiki, umeingia hapa namna gani nawe huna vazi la harusi?
Amina.
Amen. Naye hakuwa na neno la kusema. Halafu mfalme akawaambia watumwa, mumfunge mikono na miguu na kumtupa katika giza la nje, kutakuwa kulia na kusaga meno. 14. Kwani wao wanaoitwa ni wengi, lakini wale wanaochaguliwa ni wachache.
Amina.
Amen.
Yesu Kristo yeye pekee aliita watu kukaramu.
Yesu Kristo yayita abantu mu mbaga.
Kama vile watu wote sawa wameitwa kukaramu na watu wakakuja.
Abantu bangi bayitiddwa mu mbaga, abantu ne bajja.
Sasa wale ambao waliwezeka na kuitwa Waisraeli wakakatala, lakini neema ikashuka kwangu mimi na wewe.
Abantu abayitibwa Waisiraeri ne bagaana. Ekisa n'ejja ku nze naawe.
Bwana Yesu akasema mwende kwa mabarabara, mwende fasi yote, mulete watu wakuje kukaramu.
N'agamba mugende mu makubo, mugende buli wamu, muyite abantu bajje tukole embaga.
Na wakati watu wote walisaka na kukuja karamu, Yesu alitakia kisi mumeingia hapa kwa kanisa, usibakie ndani ya uchafu, usibakie ndani ya giza, usibakie ndani ya hali ambayo ulikuwa ndani yake.
Abantu bwe bajja mu mbaga, n'agamba nga bwe muyingira wano ku church, tolina okusigala mu bukyafu, tolina okusigala mu bizikiza, tolina okusigala mu mbeera.
Wali naye noonya oyambale engoye y'embaga.
Lakini tafuta uvae mavazi ya harusi. Bwana asifiwe. Tafuta uvae mavazi ya karamu, na mavazi ya karamu ni mavazi meupe, roho nyeupe.
Noonya onoonye engoye oyambale engoye y'embaga, ate engoye omutima omutuukirivu.
Na bwana harusi wakati aliwezeka na kufika karamu, ye mwenyewe aliwainvite, ye mwenyewe aliwaita wote, anasema mkie mkaramu.
Ye kennyini yabayita, bwe yayita bonna n'agamba mujje wano mu mbaga, n'asangawo omuntu omu, n'asanga omuntu atayambadde engoye z'embaga, n'abuuza wano wayingiddewo batya?
Akakuta mtu mmoja mwenyewe alikuwa na havae mavazi ya karamu, akamuuliza, uliingia pa namna gani? Bwana asifiwe. Uliingia pa namna gani?
Wano wayingiddewo otya?
Kama vile mtu wa Mungu anasema kuna mlango wa kondoo, akamuuliza uliingia pa namna gani?
N'agamba wali oluggi lw'ekkono, wano wayingiddewo batya?
Mbona ufanane wengine?
Lwaki tofaanana abalala?
Mbona uvale mavazi ya meupe?
Lwaki toyambadde engoye enjeru?
Ule mtu akosa cha kusema.
Yali talina kyakuddamu.
Sababu gani?
Lwaki?
Sababu muda njoo hii.
Eno y'obudde ssaawa zino boogera naawe ne bagamba empisa zo nga gw'obimanyi, olina okwenenya.
Wakati huko biko na kuzungumzia habari zako zenyewe mwenyewe unajua na kozekea. Bwana asifiwe.
Amiina.
Lakini ikiwa hauzikiri, ile siku bwana harusi atakapofika atakwambia sikujue.
Bw'obeera nga teweenenya, olunaku olwo omwami w'embaga ajja kugamba sikumanyi,
Na baada hapo akasema nini? Mumukamate, mumufunge mikono, mumufunge miguu.
ajja kugamba mumukwate, mumusibe emikono n'ebigere.
Lakini muda ndio hii.
Naye eno obudde, Mukama yeebazibwe, kino kye budde okwetunuulira.
Bwana asifiwe. Muda ndio hii ya kwanza na kujitazama. Je, nimevaa mavazi meupe ama hapana?
Nyambadde engoye njeru oba nedda?
Je, nimekuwa moja pamoja na ubaba?
Mbadde omu ne Mukama? Ne Mukama Katonda waffe mbeera naye bokka n'ono 6:17.
Je, kuna ushirika pamoja na ubaba? 16 mpaka 17.
Kikombe cha baraka tunachobariki si ushirika wa damu ya Kristo?
Ushirika. Endelea papa.
Mkate tunaovunja si ushirika wa mwili wa Kristo?
Amina.
Kwa sababu sisi tulio wengi ni mkate mmoja na mwili mmoja, kwa sababu sisi sote tunapokea sehemu ya ule mkate mmoja.
Tuko moja. Amina. Amina.
Amin.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amiina.
Tuko tunasikia Yesu Kristo alikuja kutufanya sisi tuwe moja.
Tuli mu kuwuliriza Yesu Kristo yajja okukola tubeere omu.
Na hilo unasoma kama Yohana 17:23.
Wano mu 17:23.
Yesu Kristo alikuja, yeye na Baba walikuwa nini?
Yesu Kristo yajja, ye ne Taata bali abantu omu.
Walikuwa moja. Na sisi na Yesu Kristo na Baba tuwe nini?
Ffenna Yesu Kristo ne Taata tulina okubeera omuntu omu, ate eyo ebeera embaga Amiina.
Tuwe moja. Na ndio ushirika ile. Bwana asifiwe. Na ndio ushirika ya hiyo kazi kubwa ambapo Yesu Kristo aliweza na kufanya.
Eyo ebeera embaga oba okwagala ey'omulimu gwa Katonda Yesu Kristo yakola mu bulamu bwaffe.
Alifanya namna gani?
Yakikola batya?
Alifanya ndani ya kuteseka, ndani ya sufrance.
Yakikola mu kubonaabona, okubonaabona,
Bwana asifiwe. Ndani ya kulia.
okukaaba.
Kama unasoma Mathayo 26, soma 30 peke, 39 peke yake.
Bw'osoma Matayo 26 nga 39.
Akwenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, "Ee Baba yangu, kama ikiwezekana, kikombe hiki kinipitie, lakini si kama ninavyotaka mimi, lakini kama wewe unavyotaka." Amina.
Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Biblia kunatuonyesha wazi. Yesu akalia.
Bayibuli etugamba Yesu yakaaba n'agamba singa kikombe kino kimpiteeko, n'agamba n'alaba ensobi zo zonna, n'alaba n'ezange zonna, ekkubo lyonna lye tuyitamu, obwenzi bwe wayitamu, okugenda mu basamize bwe wayitamu, embeera zonna ez'obutamiivu, embeera zonna ez'ekika, ye kennyini yali abisitudde, yali abisitudde.
Yesu anasema ingekuwa kikombe kinipitie. Kusema alikuwa anaona dhambi yako yote. Alikuwa anaona yangu yote. Alikuwa anaona njia zako zote. Umalaya ambao ulipitiaka ndani yake, kifungo ambao ulipitiaka ndani yake, hali zote za ulevi, hali yote asilia, yote Yesu alikuwa anaibeba. Yeye alikuwa anaibeba. 1 Corinthiens 5:21.
Bakorinto ey'okubiri,
Asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tuwe haki ya Mungu katika yeye.
Amen. Amen.
Amina.
Amina. Nzuri.
Bayibuli etugamba bulungi, yali talina ensobi, yali talina ebibi, naye ebibi ebyange n'ebibi ebibyo eyo yali emukaabya.
Yeye hakuwa na dhambi. Yeye hakufanyaka hata dhambi hata moja. Lakini dhambi yangu, dhambi yako ndio ilikuwa inamlilisha. Anaanguka chini, analia.
Yagwa wansi n'akaaba, ali mu kulaba ebigugu byo, atunuulira ensobi zo, atunuulira byonna byonna ebikolimo, n'atunuulira nga bw'agenda obisitula, nga bwe abagenda ate tebigenda kukomaawo, nga bw'agenda okugenda nabyo, nga bwe bagenda okumukuba, ne bamukuba emiggo 39.
Iko nole mzigo yako. Iko nole ile dhambi yako. Iko nole laana kisu kwa pia ndani yake. Anaona jinsi ataibeba. Jinsi ataibeba na haitaishia pale. Jinsi ataenda nayo. Jinsi watamupiga. Walimupiga fimbo na fimbo. Fimbo 39. Wakamupiga. Bwana asifiwe.
Amiina.
Ile taji, damu iko natelemuka.
Ate nga omusaayi gumugwamu, ng'omusaayi guva mu bulumi obw'ebibi byo n'obwange, obw'ebibi byo n'obwange.
Damu iko natelemuka ndani ya uchungu ya dhambi yako. Bwana asifiwe. Ya dhambi yako. Yeye mwenyewe hakufanya dhambi, lakini yeye bakaleta misumari, misumari mugulu ingine banebanisha kwingine, banatwanga banatwanga mikono ambayo iliiba, mikono ambayo ilifanya ujanja, mikono ambayo ilifanya uharibifu.
Ye teyakola obubi, naye ye bwe baleeta omusumaali, emisumaali, ng'abalala ne bakwata ekigere ne bakikwatisa, ne bakubamu, ne bakubamu n'emikono eyakwata ng'ebba, omukono ogwakola ebibi byonna, ebyakola ensobi, Yesu ye yabitwala.
Yesu ndio akabeba, bakatobola, bakatobola mikono Yesu.
Ne bamukubamu, ne bakuba emisumaali mu mikono gya Yesu.
Bwana asifiwe. Na hivyo hivyo damu kuna mwagika, na hivyo hivyo damu iko na mwagika.
Amiina. N'ebyo bwe batyo omusaayi nga gukulukuta, ng'omusaayi gukulukuta.
Wewe ujiangalie tu, uone njia yote ambayo ulipita ndani yake, uone maovu yote ambayo ulipita ndani yake, lakini Yesu Kristo ndio alikuwa anabeba.
Gwe olina okwetunuulira, tunuulira ekkubo lyonna lye wayitamu, tunuulira ebibi byonna bye twayitamu. Yesu Kristo yali abisitudde.
Iko na Biblia inasema Getsemane pale mpaka kaanguka, machozi katoka.
Gamba Getsemaani ne yagwa n'akaaba ng'atunuulira obulumi, n'agamba nga bw'okolimirwa, n'agamba nga tolina embaga,
Iko naona souffrance yako, iko naona gisi ulilaaniwa, iko naona gisi haukupata na harusi, iko naona maisha yako ya shida, maisha ya kilozi ambayo alikufunga nayo.
n'atunuulira obulamu bwo ey'obulogo nga bakusibamu, n'agwa n'akaaba okubeera nga akuggyayo mu bubi.
Anaanguka, analia, njoo kukomboe wewe tu. Biblia inasema hata toni ya damu ikatoka kumacho yake ikaja kuanguka.
Bayibuli egamba n'omusaayi neva mu maaso ge n'etandika okugwa.
Biblia inasema hakufanya kosa, lakini ilikuwa ni wewe.
N'agamba teyakola ensobi yonna yonna, naye yali ggwe.
Ile bangi yenyewe ulikuwa unaishi ndani yake, madawa zenyewe uliweza natumikisha, bafumu kwenye ulienda.
Eyo okunywa omwenge gye wali onywa, makerenda gye wakozesa, ew'abasamize gye wagenda.
Iko nasema huyu mtu ni mgomboe tu, huyu mtu ni mgomboe.
N'agamba oyo omuntu negamba oyo omuntu kamuleete, gw'oli ani?
Uko nani na mimi niko nani kusudi Yesu Kristo aache kiti chake cha enzi akuje kuokoe wewe?
Nze ndi ani mu maaso ga Katonda? Yesu okukkiriza aleke ekitebe kye eky'ekitiibwa ajje atulokole.
Uko nani?
Nze naawe tuli baani?
Lakini alifanya, alifanya juu upate kuwa mtu mzima.
Naye yabikola, yakikola. Nze naawe tubeere abantu abalamu.
Mpendwa, shukuru kazi ya Golgotha kwa kuchukua dhambi zangu.
Mukama okutwala ng'oli mukisonyiwa, ng'oli mukisonyiwa, ng'oli
Na unaziona, na unaziona, na unazihesabu, na unazihesabu. Kumbuka, haukuna sukuma sharete sahihi ule Yesu Kristo, ule Yesu iko na shughulika kwa ajili yako.
jjukira ssaawa zino toli mu kusindika wheelbarrow eyo Yesu Kristo. Ssaawa zino Yesu Kristo alina by'atekola ku lulwo, gwe tolina amaanyi gonna,
Wewe una nguvu yoyote? Hauna. Lakini Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi anakuheshimisha, anakufanya mtu wa thamani.
naye Yesu Kristo, Yesu Kristo akuwadde ekitiibwa n'akufuula omuntu ow'ekitiibwa
Haleluya! Kupitia kazi ya msalaba, kupitia kazi ya Golgotha, tunasema bariki, tunasema tukuzwe milele na milele.
okuyitira mulimu gwa Gologoota. Tugamba asiimibwe, weebaza. Amiina, amiina.
Asante Jehova kwa kuwa unatosha, unatosha Jehova.
Weebaza erinnya lya Saba
Genda mu maaso olabe omusaayi gwa Yesu bulamu akutakase mu damu ya Yesu.
Saba omusaayi gwa Yesu, saba omusaayi gwa Yesu, saba omusaayi gwa Yesu, saba omusaayi gwa Yesu olw'obulamu bwo. Gamba Mukama akunaaze.
Haleluya.
Yesu.
Na huko unajimwagia damu ya Yesu Kristo, ujifumbe kinywa yako, ujioshe, ujimwage damu ya Yesu Kristo, upate kupokea kibali mbele kwa Yesu nao.
Saba omusaayi gwa Yesu, saba omusaayi gwa Yesu, saba omusaayi gwa Yesu.
Osha, osha, ujioshe, ujioshe, ujioshe. Usifunge kinywa, ujioshe. Usifunge kinywa, ujioshe. Ujioshe.
Saba omusaayi gwa Yesu. Beera ng'osaba omusaayi gwa Yesu.
Yesu, Mukama yeebazibwe mu linnya lya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Amiina.
Umekaribishwa. Wewe usiye na taka, usiye na taka.
Obaanirizibwa. Ale omutima gwo tegulina kubeera n'ekintu kyonna.
Bwana asifiwe. Kwamba na harusi ya mke mmoja, mume mmoja, na Mungu ndio ameweza kuwaunganisha.
Alina omukyala omu, omwami omu, ate Mukama yalina okubeera nabo.
Bwana asifiwe.
Amiina.
Ikiwa hujaunganishiwa
Bw'obeera nga tonaba kukola embaga, tosembera.
usipite. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Amina.
Amiina.
Ambao umeunganishwa kwa mume mmoja,
Bw'obeera nga wakola embaga n'omwami omu n'omukyala omu.
kwa mke mmoja. Amina.
Amiina.
Ni harusi ya Bwana.
Eyo mbaga ya Katonda.
Tuko tunakumbuka hiyo siku.
Tulina okujjukira olunaku olwo.
Bwana asifiwe.
Amiina.
Tunakumbuka hiyo siku.
Mujjukira olunaku olwo.
Mtu wa Mungu ameweza na kuzungumza.
Omuntu wa Katonda akyogeddeko, tewali bizibu, tewagenda obeerawo kukaaba, tewagenda okubeerayo enjuba, tewagenda obeerayo enkuba yonna yonna.
Anasema hakutakuwa shida. Anasema hakutakuwa kilio. Anasema hakutakuwa jua. Hakutakuwa mvua. Itakuwa ni kucheka.
Olina okubeera kwesa, ogenda kubeera nga tuli mu ssanyu.
Itakuwa ni kushangilia. Itakuwa ni kupiga yowe. Tuko tunakumbuka jinsi alimwanga.
Tugenda jjukira nga bwe yayiwa omusaayi, okkiriza okuyiwa omusaayi, omubiri gwe,
Alikubali watese mwili wake. Mwili yake. Na baba akamgeuzia mgongo.
ne taata yamukyusa omugongo, n'akyusa omugongo n'agamba genda, genda bakubonyeebonye
Baba akageuza mgongo. Akasema wende. Wende wakutese. Juu ufanye niweze na kuokolewa.
gwe olokolebwe.
Bwana asifiwe. Tuko tunakumbuka.
Tuli mu kujjukira,
Sio kusema hiyo ndio mwili wake.
si kino ye omubiri gwe.
Bwana asifiwe.
Amiina.
Hatuseme kwamba hiyo ndio mwili wake.
Tetugamba kino gwe omubiri gwe, naye tujjukira.
Lakini tunakumbuka. Bwana asifiwe.
Amiina.
Tunakumbuka ile mwili yenyewe ilifanyaga nini?
Tujjukira omubiri gwa Yesu eyeewaayo, eyabonaabona,
Iliteseka. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine wanasema hao ndio mwili.
n'agamba eyo omubiri, eyo si mubiri, naye tujjukira bujukizi.
Bwana asifiwe. Sio mwili, lakini tunakumbuka. Bwana asifiwe. Na Yesu anasema wakati mnakumbuka mfanye nini?
Ate Yesu agamba we mujjukira mukole ki?
Mukate, mukate. Na iwe nini?
Mumenye oba ebeere ekyolubeerera.
Iwe ya milele. Bwana asifiwe.
Amiina.
Iwe ya milele kwa watoto wa Mungu.
Ebeere ekyolubeerera olw'abaana ba Katonda.
Amina.
Amiina.
Amina.
Amiina.
Na tunapokumbuka kunakuwa tena agano mpya.
Bwe tujjukira ekyo, wabeerayo endagaano empya, wabeerayo endagaano empya.
Kunakuwa tena mapya. Wakati tunasoma ndani ya Korintia kushuka 16, anasema nini?
Bwe tusoma mu Bakorinti abasooka 16, agamba ababikozesa babeere ekintu emabega ng'obukyafu, babeera abalema, abalala bafa, abalala evaamu.
Wenyewe wanaitumia wakiwa kinyume ndani ya uchafu wanakuwa vilema. Bwana asifiwe. Wengine wanakufa, wengine wanakuwa ni laana inatoka. Bwana asifiwe.
Amiina.
Haitakuwa tena vilema, itakuwa ni uzima.
Togenda beera ate mulema, egenda beera obulamu.
Wakati uko unaitumia sahihi, kumbuka ile kazi.
Bw'okikozesa ssaawa zino, jjukira omulimu ogwo gwakola.
Kama uko na magonjwa ya ukimwi, mwambie Yesu, ninajua kwamba ubavuni pako ulitoka maji na damu.
Bw'ebeera ng'olina obulwadde obwa siriimu, gamba Yesu, mmanyi nti mu kifuba kyo wavaamu amazzi n'omusaayi, eyali ku lwange, yali lwakuba nze okuyamba nfuna obulamu mu linnya lya Yesu.
Ilikuwa ni kwa ajili yangu, ilikuwa ni juu ya uponyaji yangu. Mimi napokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Mama ladire ditere yote yenye unajua iko ndani yako.
Byonna byonna ebirwadde byonna eri munda mu ggwe.
Bwana asifiwe. Yote ambayo ni makasa yenye unajua iko ndani yako, uko unamwambia.
Amiina. Byonna byonna kansa oba oli munda mu ggwe ng'oli mugamba, ng'osembera wano mu maaso, yingira mu mwoyo.
Wakati unasogea, ingia kiroho. Bwana asifiwe.
Amiina.
Ingia kiroho, utoke kusubaa, utoke kimwili, ingia kiroho.
Yingira mu mwoyo weweeyo, va mu kubowa, va mu mubiri, yingira mu mwoyo.
Mwambie mimi nakumbuka ile kazi ambayo ulifanya ilikuwa ni kwa ajili yangu.
Gamba Mukama, nzijukidde omulimu gwe wakola yali ku lwange, ngaba neeyanziza nsaba ekiri munda mu nze, obuzibu bwe nnina, nkimanyi kino si kintu.
Mimi nasema merci. Mimi nasema merci. Kwa kuwa hii yenye iko ndani yangu, hii shida yenye iko ndani yangu, mimi najua kwamba haiko kitu. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Haiko kitu.
Nkitegeera nti kino si kintu.
Corinthiens 9:8 iko nasema alikuwa uchi, wakamvaka mavazi, wakamtosha mavazi.
Wakorinto abasooka 9:8, yali bwereere, bamuggyamu engoye, ne bamuggyamu engoye, ne bamwambula engoye olw'okubeera nga obulema, olw'obwavu, obwavu.
Sababu gani? Sababu ya ukosefu yako wewe na mimi. Unajua ukosefu iko kugumu ingia ndani ya ufalme wa mbinguni, juu ya mapaka yoko, juu ya maswali.
Omuntu omwavu kizibu nnyo okuyingira mu bwakabaka bwa Katonda olw'okubeera nga yeemulugunya, okwebuuza.
Bwana asifiwe. Lakini uko na kitu, uko na furaha, uko na furaha.
Bw'obeera ng'olina ekintu, obeera ng'olina ssanyu, obeera olina ssanyu.
Ndio maana muoneshe walikufanya uchi, hakufanya kitu
Ensonga ki olina omulaga ne bakukola nti weereere, bakwambula ku lwange, nze nyambale, nze mbeere omuntu, nze mbeere muntu,
juu mie nikuwe mtu, mie nikuwe na heshima. Bwana Siwe pata neno moja wakati uko nafika hapa mbele, umwambie Yesu Kristo.
Ekigambo kimu bw'otuuka wano mu maaso gamba Yesu Kristo
Bwana asifiwe.
Yesu Kristo.
Yeye ni mwenye kusikia.
yakuwulira, ali wano, ali wamu naffe.
Tayari kwa mahali hapa, tayari kwa mahali hapa. Tunavunja communication yote mahali hapa, tunakata antene zote mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo.
Tumenya communication zonna eziri wano zonna. Amiina. Twokya embeera zonna eza antenna, amaanyi gonna ez'amagombe, relays byonna, mu kona zonna eza church.
Tunavunja uwezo wote, tunavunja nguvu zote za ulimwengu wa giza, tunakata relais zao zote quatre coins au nom de Jésus Christ. Ninavunja network yao mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Network yonna eziri wano zizike mu linnya lya Yesu Kristo.
Nazimisha masimu za kuzimu, nazizimisha mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Masimu gonna ag'amagombe zonna,
Roho ya moto ndio izunguluke mahali hapa.
omwoyo gw'omuliro gubeere wano, omwoyo gw'omuliro gubike wano, omwoyo gw'omuliro, omwoyo gwa Katonda gubeere wamu naffe.
Roho ya moto ndio izunguluke mahali hapa. Roho ya moto, roho ya Bwana izunguluke mahali hapa. Muvasi, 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 muvasi.
Okwambala, okuvaala, onaabona.
Haleluya!
Amiina.
Asante Jehova, pewe sifa.
Kya kya omutima gwo weguli, omwoyo gw'ekizikiza kigwe, omwoyo gwo gwe guli, omwoyo gw'obulogo gulina okuvaayo.
Mali roho yako iko, roho ya giza sharti iondoshwe. Mali roho yako iko, roho ya kichawi shetani zinakuondosha kwa jina la Yesu Kristo. Tunakukaribisha Yesu Kristo kwenye karamu, tunakukaribisha, tunakukaribisha siku ya leo, tunakukaribisha.
Tukwaniriza Yesu Kristo okuyingira wano. Tukwaniriza Yesu Kristo. Tukwaniriza Yesu Kristo olunaku lwa leero, tukwaniriza olunaku lwa leero, olunaku lwa leero.
Haleluya! Asante Jehova, asante kwa uwepo wako Jehova, asante kwa nguvu zako, kwa jina la Yesu Kristo.
Ali wanguza Daudi
Pewe sifa Yesu, kwa kuwa Bwana ulikubali mwili yako iteseke,
Tukwebaza Mukama lwakuba tukwebaza lwakuba Katonda ali wamu
alama
ulikubali, haleluya, ulipigwa fimbo na fimbo,
naffe. Tukwebaza Katonda lwakuba wakkiriza okuwumbwa.
ali
walikuvua utukufu.
Tukwebaza lwakuba
asetula
Asante Jehova, ulikubali kutemewa mate, ulikubali kutukaniwa, wewe Mungu mzima, ili upate na kutukomboa.
wamu naffe. Tukwebaza lwakuba ofaananira. Tukwebaza lwakuba wakkiriza okuwumbwa kwaffe. Tukwebaza lwakuba wakkiriza okubeera wamu.
Bwana Yesu, siku ya leo tunakumbuka, tunapovunja mkate, tunakumbuka siku ile ya 2022 Yesu Kristo ndio kazi ilifanyika. Tunaendelea kukumbuka, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante, nasema asante, nasema asante. Haleluya. Tunasoma Corinthians 11:23.
Tugenda soma Abakorinto asooka 11:23, bagenda tusomera mu linnya lya Yesu Kristo.
Watusomee kwa jina la Yesu Kristo.
Abakorinto
23.
Kwa sababu nilipokea kwa Bwana nilivyowatolea ninyi vile vile, ya kwamba Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate,
awasooka 2.
Amina.
akashukuru, akauvunja na alisema, kwa kunikumbuka mimi.
Akashukuru, akavunja. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Tunakumbuka hiyo kazi, tutavunja
Haleluya.
Tujjukira omulimu gwa Katonda.
mkate sote. Bwana asifiwe.
Ffenna tujja beera wano ng'ojjukira omulimu gwa Katonda.
Na kunakumbuka hiyo kazi. Tunaanza kwa vyombo, alafu tunapita moja kwa moja.
Tutandika n'abaweereza ate ng'abalala tujja kukomawo.
Cheza na
Hosanna, Hosanna.
Akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Amen.
Fanyeni hivi kila mara munapokunywa kwa kunikumbuka mimi. Kwa sababu kila mara munapokula mkate huu na kunywa kikombe hiki, munatangaza kufa kwa Bwana hata atakapokuja.
Yesu anakuita uzima.
Verse. Basi kila mwenye kula mkate huu
Asante Yesu, ishi hapo.
Asante.
Anza kukumbuka kwanza kazi ambayo alifanya ya damu yake
Tandika okujjukira emirimu gya Katonda, omusaayi gwa Yesu ogwayiika mu bulamu bwo.
ndani ya maisha yako.
Mimi mwenye
Damu ya Yesu Kristo.
Omusaayi gwa Yesu
Shukuru Mungu.
olina okwebaza.
Fungua kinywa.
Ogwo omusaayi ogwayiika.
Fungua kinywa,